Inakuwaje hapo? Uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media of course, kama kawaida bana, kila siku za wiki bana, tupo location of course kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo of course zinakuinspire. Na leo hii by the way tuko ndani ya Pride Inn, na leo ni siku nyingine kubwa sana of course kwa watu digital content creators, kwa sababu leo wanakutana. Of course pia leo nimepata nafasi nyingine nzuri sana, nafasi adimu of course kupiga story na one of an amazing brother, mtu ambaye ni inspiration sana kwangu na kwa vijana wengi sana duniani, Mama Fatma. Inakuwaje?
Fit sana.
Uko salama?
Niko salama sana.
Watu wengi wanakujua kama Mama Fatma, na jina kamili lako ni gani?
Ah, my real name is Idris Salim Kidogo.
Oh, Idris Salim.
Yeah.
Inakuwaje? I'm happy to see you leo.
I'm happy to see you too.
Okay, unajisikiaje leo kwenye hii hafla?
Ah, kwenye hii hafla najisikia furaha sana kwa sababu nimejifunza mambo mengi sana kuanzia asubuhi mpaka saa 8. I've learned a lot of things. Nimekutana na wasanii wa Nairobi, content creators wa Nairobi, wa Mombasa, tumejuika pamoja ili kujenga sanaa. Yeah.
Unadhani manufaa ya jambo kama hili ni gani labda kwa content creators wote hapa Pwani?
Manufaa, kuna wengine ambao walikuwa hawajui mambo ya kutengeneza rate card, hawajui kutuma report, hawajui kutuma invoice, lakini tumefunzwa jinsi ya kutuma report, jinsi ya kutuma invoice. So it's a good thing actually. Yeah.
Ili kuwa kama wewe, najua sio rahisi. Unadhani kama content creator yoyote ambaye anataka labda kuanza, labda afike labda levels kama zako, unadhani ni kitu gani, siri ni gani?
Ah, siri kwanza ni kuwa mvumilivu, maanake sanaa ni ngumu. Sanaa ni ngumu, uwe mvumilivu, uwe mtu mwenye nidhamu, kuwa na nidhamu. Nidhamu ndio everything. Bila nidhamu hakuna mahali utafika. Brand haiwezi kufuata wewe kama una nidhamu. So nidhamu yako ndio brands watakuja, bidii yako ndio utafika kule. Bila bidii hakuna mtu alilala akaamka ikakuja, lazima upitie.
Lazima upitie.
Yeah, exactly.
Tunafurahi sana by the way kupata nafasi kupiga story na wewe. Najua pia uko busy busy na mambo yako, lakini una balance vipi kazi yako ambayo unaifanya na content?
Yeah. Na for me actually kila kitu kina time yake. Kuna wakati ni wa kuwa mwanasheria na kuna wakati wa kuwa kama msanii. Siwezi vichanganyisha pamoja. So kuna wakati wa kuwa msanii na kuna wakati wa kuwa mwanasheria, into bracket lawyer.
Ushaikuwa siku moja ukawa ukahisi ku give up kwa moja?
Yeah, nishaifika mahali nikataka ku give up, lakini nilijipa moyo, ipo ipo. Si unajua kuna mahali unapigwa kichapo, Mungu anakuchapa mpaka unakuwa unajiuliza, Mungu, ni mimi peke yangu naona ama kuna wengine?
Sorry, sorry.
But that's life, that's okay also. Yeah.
Okay, tukimalizia wakati wa kwa panel ulisema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanafanya content lakini wanakuwa na zile troll, wanatukanwa, wanaongelewa maneno manini manini, inawafanya labda waseme ah, acha niache kufanya hiki, lakini wewe unasema kwamba hata yakija bado unapiga, bado unafanya kwa sababu unajua unataka nini. Labda ungewaambia nini?
Because kitu cha kwanza, do what make you happy, do what you love, do what entertain your soul. Don't entertain those people out there. They don't want to be entertained. Entertain yourself, make yourself happy, be proud of yourself. Ukishafanya hivyo, hata ukiona comment umetukanwa, unakuta it just a simple thing. Mi natukanwa kila siku, but nimefocus. Matusi hayanilipi kodi, matusi hayanilipi renti. Hivi sasa niko hapa, lakini kwa sababu ya jina la nani? La Mama Fatma. Kama si Mama Fatma ningekuwa hapa? So go for what make you so happy. Don't give up. It's not easy, yes, but if you give up, you won't know what is in front of you. So please don't give up.
Au sio? Okay, thank you so much kwa muda wako na thank you so much kwa kuinspire vijana wengi. Unaniinspire pia binafsi. Thank you so much.
Karibu sana. Okay, bye. Hi guys, my name is Idris Salim Kidogo, aka Wakili, aka Mama Fatma the comedian. Mazee, to show love to the Shampuz Show. Wanafanya kitu ingine amazing, kitu ingine ambayo inainua youth, inainua vipaji. Kwa hivyo go to their YouTube channel, subscribe, follow them on TikTok, follow them on Instagram and follow them on Facebook. The Shampuz Shows,